Who Weds Who?
Sheria ya Who Weds Who, lazima upige jumba kama ambavyo unaniona, na atakuonyesha Daudi kuanzia juu mpaka chini na vitu kama hivi hapo. Hii ni Who Weds Who. Karibu sana, na kama kawaida yetu tunakuonyesha vile vitu vyote ambavyo vinapatikana kwenye harusi. Na leo niko na MC, mimi namuita, sitaki kutoa siri, atajitambulisha yeye mwenyewe. Kama kawa Mnyamwezi, unaonekana kama uko hayai hivi nini?
Fresh, mambo fresh kabisa. Hapana, mimi mtumishi wa Mungu niko fresh, nimepoa kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amin. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe.
Sasa uko
Niko sawa au ni ile Bwana Yesu asifiwe?
umepoa fresh.
Mimi mwenyewe naona juu mpaka chini, nani amehusika?
Hapa bwana, mtu mmoja anaitwa Alex Designer.
Okay.
Yes, yuko maeneo ya Ubungo pale.
Okay.
Yeah.
MC, vitu gani ambavyo huo unavizingatia sana mpaka unafanya kazi na bwana harusi na bibi harusi au mtu yoyote ambaye anahitaji ushiriki kwenye jambo lake?
Mimi ni mshereheshaji, mimi ni MC, lakini cha kwanza watu wanifahamu naitwa MC Nando. Yes, MC Nando pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa hilo jina MC Nando 24. Nafanya kazi na mtu yeyote ili mradi amehitaji huduma yangu, kwa sababu mimi ni mshereheshaji, kwa hiyo nimebobea na sichagui mtu yeyote kufanya naye kazi, ili mradi tumekubaliana, tukafika makubaliano namna ya kufanya kazi, tunafanya kazi bila shida.
Mpunga unaingia, pesa zinaingia na vitu kama hivyo, na maisha yanaendelea. Mama nyumbani, familia wote wanaishi vizuri. Nataka unikumbushe moment ya tukio ambalo linaweza likawa ni zuri ama baya na linakukumbusha kitu fulani hivi ambavyo ulikuwa unafanya kazi yako.
Moment zipo nyingi, lakini moja ambayo siwezi kuisahau ilikuwa ni moment moja, ilikuwa ni harusi yangu ya kwanza kabisa mimi kuhost nikiwa kama MC. Harusi nakumbuka nilisahau kugawa zile keki kwa wahusika. Yaani baada ya kugawa tu keki ile ya kamati, zile nyingine nikasahau. Lakini baadaye bahati nzuri pia kwa sababu mtumishi wa Mungu, yule dada ambaye alikuwa anahusika na keki anaitwa Prede Cakes, alikuja kunikumbusha baadaye sana, kwa sababu baada ya kugawa keki tulikuwa tayari tumeendelea na vitu vingine. Baadaye akanikumbusha kama zoezi la keki bado hukumaliza. Kwa hiyo nilijilaumu, lakini ni moment ambayo nasema nilikuwa nakuwa kwenye kazi yangu na baada ya hapo sijawahi tena kufanya mistake. Yeah.
Hilo tunaweza tukaliweka kwenye upande wa baya. Zuri
Zuri yapo mengi sana, yapo mengi sana. Lakini kitu ambacho nakumbuka, kuna mtu niwahi kufanya naye kazi, alikuwa bwana harusi. Mwanzoni hakuniamini kwenye kazi na alipata shida kunipa kazi. Lakini mwishoni ninachokumbuka, baada ya ile harusi kukamilika, alinifuata na kuniingizia kiasi cha pesa tofauti na kile ambacho tulikuwa tumekubaliana mwanzo, baada ya kuona kazi yangu ni nzuri. Kwa hiyo niliona kwamba okay, kumbe naweza kufanya zaidi ya hiki ambacho naweza kufanya. Licha ya kutokujali kwamba nimelipwa kiasi gani, ni kidogo au kikubwa. Kwa hicho nakumbuka ilikuwa ni motivation sana kwangu.
ilikuwa shilingi ngapi?
Siwezi kusema, lakini ilikuwa pesa nyingi ambayo ilifanya nikasema hata kesho yake nilivyoamka
Kimo cha mbuzi. Pesa kimo cha mbuzi.
ilikuwa njema, ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri.
Okay. Mimi nataka uniambie, kuna nikipiga story na MC wengi huwa wananiambia kwamba kwenye upande wa kugawa zawadi huwa kuna changamoto sana. Mara mtu umeshapanga ratiba na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Yes, hizo changamoto tunakutana nazo. Of course kwenye kipengele cha zawadi kuna ule muda unawapa taarifa wageni waalikwa kwamba waje kuandikisha zawadi. Lakini unajipa muda labda wa dakika 10, 15 mpaka 20. Unapokuja kwanza zoezi la zawadi unakuta watu kadhaa hawakuja kuandikisha zawadi. Sawa, unakuwa umeshaanza kuita vikundi vya zawadi. Sawa, lakini mwisho wa siku anakuja mtu anakugusa kwa nyuma, anakwambia MC, naomba tuzungumze, sikuandikisha zawadi. So inakuwa ni challenge, lakini kwa sababu watu wamekuajiri na upo kazini, busara inapaswa kutumika na watu wamekuja na zawadi kwa ajili ya wapendwa wao. So inakuwa lazima wasikize na zoezi linaendelea. Lakini tunachozingatia ni ikitokea muda unaruhusu utaita kundi moja moja, lakini inapotokea unaona kwamba muda pia umekuwa sio rafiki, kuna namna unafanya kufix ili uite vikundi kwa haraka na unamaliza kwa wakati. Kwa sababu moja kitu ambacho tunazingatia ni kumaliza harusi au sherehe kwa wakati. Yeah.
Okay, unajua kuna zile kwamba mimi hizi ndio target zangu au ndio unyama wangu, yani piga nikupige, hamna MC ambaye anaweza akagusa hizo. Wanaziita, naweza nikasema key point za mtu fulani. Wewe kwa upande wako unaweza ukazishare na sisi? Mdogo wako yuko huko mtaani, anaweza akapitia kama funzo.
MC au ushereheshaji ni kazi nzuri ambayo kila mtu anayeweza kufanya, tunamkaribisha aje afanye, tuko tayari kushirikiana, niko tayari kushirikiana na mtu yeyote. Lakini moja kitu ambacho mimi nakiamini kwenye hii kazi, slogan yangu ni the vibe maker. Kwa hiyo nahakikisha kwamba kwenye shughuli yoyote watu hawapoi. Japo pia tunapaswa kuangalia watu, namna wageni, namna ambavyo wameitikia, wanavyoitika. Lakini slogan yangu moja kubwa, the vibe maker. Nahakikisha watu wamefurahi, wameenjoy. Kumbuka Watu wametoka nyumbani, wangeweza kununua bia na chakula wakaweza kula na wakanywa. Lakini hapa tumefuata muziki, tunacheza pamoja, tuna vibe, then tunarudi nyumbani, siku inakuwa imekwisha hivyo. Na tunatengeneza memory nzuri kwa maharusi na watu wenye sherehe husika.
La mwisho ambalo natamani kulisikia kutoka kwako, la mwisho tukiwa tunasubiria maharusi hapo, naona nakuja tarehe 29 Oktoba ni siku ya kupiga kura kwa kila Mtanzania. Vitu kama wewe ni kijana na sisi pia ni kijana, una lipi la kusema kuhamasisha vijana wenzio, na la mwisho kutoka kwako kwa mashabiki zako?
Sisi ni Watanzania, ni mwaka wa uchaguzi, tunapaswa kufanya kila lililo jema kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa wa amani na kuwa wa kuigwa kama ambavyo umekuwa ukigwa siku zote. Tunasema tarehe 29 Oktoba 2025 tunatiki, tunasema tuko na mama mwanzo mwisho, si ndio?
Okay.
Nafikiri vijana tujitokeze tukapige kura, ni wajibu wetu kupiga kura na kumchagua kiongozi kuanzia rais, wa bunge na madiwani ili waweze kuwa viongozi bora na kuendeleza serikali yetu na nchi yetu. Yes.
Basi haina noma, mimi nashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Who waits who?